Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Rais mpya wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo aapishwa kuanza hatamu yake ya uongozi. Ametumia hotuba yake ya kwanza kuwasihi Al-Shabaab kuweka silaha chini na kushirikiana na serikali. Kenya inatafuta wapiga kura sehemu zote. Serikali imeanza kuwasajili wafungwa ili kuwawezesha kumpigia kura rais wamtakaye wakati wa uchaguzi Agosti mwaka huu. Mwingereza aliyeachiliwa kutoka gereza la Guantanamo baada ya kuondolewa shutuma za ugaidi miaka miwili iliyopita amejilipua mjini Mosul akipigania wanamgambo wa Islamic State nchini Iraq.
Wakongwe wawili uwanjani usiku huu, ligi ya klabu bingwa Ulaya. Iker Casillas na Gianluigi Buffon, walinda lango waliodumu zaidi barani Ulaya, wanakutana uso kwa uso, wakati Porto na Juventus zikichuana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Tuanzie nchini Somalia ambapo rais mpya ameapishwa katika sherehe iliyofanyika katika mji mkuu Mogadishu. Mohamed Abdullahi Farmajo amechukua hatamu wakati nchi yake imekumbwa na uasi unaosababishwa na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab. Hata hivyo, amesema kwamba utawala wake utawakaribisha wanamgambo hao watakaojisalimisha. Beryl Wambani anaripoti.
Somalia ni nchi inayosherehekea leo. Hali ya hivi majuzi nchini humo imekuwa ile ya vita na vurugu, lakini kuapishwa kwake kunaashiria maendeleo ya kidemokrasia nchini.
Your Excellency,
Na sasa dunia inashuhudia.
the people of Somalia have spoken 8 February 2017, and through their representatives in Parliament, gave you, Mr.
Raia wa Somalia walikata kauli tarehe 8 Februari mwaka wa 2017 na kupitia wabunge wao wamekupa wewe, Mheshimiwa Rais, jukumu kubwa la kuelekeza hatma nchi hii kwa kipindi cha miaka 4 ijayo.
President, a huge mandate to steer the destiny of this great country for the next 4 years.
Licha ya furaha na bashasha iliyotanda katika banda hili la ndege, tishio la ukosefu wa usalama lilikuwa bayana nje ya eneo hili lenye ulinzi mkali mjini Mogadishu. Rais mpya wa Somalia ana umaarufu sana, lakini anajua kuwa ana adui mkubwa katika kundi la Al-Shabaab.
Ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan Soomaali ku qalbi jabi mayso.
Changamoto ambazo serikali yangu itakabiliwa nazo ni mingi mno, ili hali uwezo na fursa wa kukihamili kila kikwazo ni mdogo mno.
Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday.
Lakini kama sote tutatia bidii, mambo yanaweza kubadilika na kuchukua mkondo unaofaa.
Waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin.
Na ni orodha ndefu ya changamoto. Kubwa zaidi ni ile ya kushughulikia utovu wa usalama. Wanamgambo wa Kiislamu wa Al-Shabaab wameapa kuendeleza mashambulizi licha ya mabadiliko ya utawala. Vikosi vya kulinda usalama vya AMISOM vimekuwa vikijitahidi kuimarisha usalama nchini humo kwa miaka 10 sasa. Lakini Rais Mohamed yuko makini kuhakikisha kuundwa upya kwa jeshi la Somalia litakalochukua majukumu ya usalama. Ndoto ambayo yanaonekana yatachukua miaka kadhaa kutimiza. Nchi ya Somalia pia ina changamoto kubwa ya ufisadi, uchumi duni na tishio la baa la njaa kutokana na ukame. Maendeleo yatakuwa ngumu, lakini wengi katika taifa hili wanaamini imechukua hatua muhimu kusonga mbele.
Mudanayaasha labada aqal.
Beryl Wambani, BBC.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya Afrika Kusini imezuia hatua ya serikali kutaka kujiondoa kutoka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Mahakama Kuu imesema hatua hiyo ni kinyume na katiba kwa sababu serikali lazima ipate idhini ya bunge kwanza. Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi zilizotangaza kujiondoa kutoka ICC kwa kusema mahakama hiyo inawalenga wa Afrika.
Utafiti mpya wabashiri kuwa wanawake nchini Korea Kusini wataishi zaidi ya miaka 90. Wanasayansi wa Uingereza wamefanyia uchunguzi nchi 35 zilizoendelea kiuchumi na kwa jumla kugundua kuwa umri wa watu huenda kuongezeka kufikia mwaka 2030. Wamarekani na hasa wanaume wao ndio wanaotishiwa kuishi maisha mafupi zaidi kati ya nchi hizo. Jeshi la polisi nchini Uingereza limemteua Cressida Dick kuwa afisa mwenye cheo kikubwa kabisa. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza kuongoza kitengo cha polisi cha Metropolitan jijini London katika historia yake ya miaka 200. Hatua hiyo ya kuchaguliwa kwake kumeleta ubishi. Mwaka 2015 yeye alikuwa kamanda aliyehusika na operesheni ya kukabiliana na ugaidi iliyosababisha kuuawa kwa raia asiyekuwa na hatia Jean Charles de Menezes. Naam, tume ya uchaguzi nchini Kenya imeanza usajili nadra kufanyika kuwaandikisha wafungwa kupiga kura ili kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Agosti mwaka huu. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya kwa wafungwa kuruhusiwa kushiriki uchaguzi. Wafungwa hao watapiga kura kumchagua rais pekee. Kenya inakadiriwa kuwa na wafungwa 49,000. Mwandishi wetu David Wafula alitembelea gereza kuu la Kamiti katika viunga vya jiji la Nairobi kutuandalia taarifa hii.
Hatua ya kwanza ni kwamba unapatana kitambulisho chako. Ukishapatana kitambulisho chako, wanaweza kuangalia ujumbe ambao uko kwenye kitambulisho chako na ule ambao uko katika kompyuta. Kama ujumbe wako kwenye kompyuta, hakuna haja ya kujisajili tena, lakini kama haupo, itabidi umejisajili tena. Kuna kamera hapa ambayo unatumika kupiga picha. Baada ya kupiga picha, kuna kifaa pale ambacho kinatumika kusoma alama za vidole kama tu njia moja ya kujitambulisha. Na ukishamaliza pale, kando na kuweka ujumbe wote kwenye kompyuta, kuna ule ambao unaandika kwenye vitabu ili kuhifadhi sehemu moja au mbili ujumbe ambao wamekusanya. Kisha maliza, unaweza kuandikiwa, kupewa kitambulisho cha kupiga kura. Hapa kuna mahali ambapo wanaandika jina lako, wanaandika namba ya pasipoti au namba ya kitambulisho, na pia wanaandika pia kituo ambacho umechukulia kura yako. Na ukishamaliza hapa, karatasi hiyo inachapishwa kwenye karatasi ya plastiki ambayo inaweza kuhifadhi kitambulisho chako hadi wakati wa kupiga kura. Hivi sasa naungana na Ronald Mwashia. Ronald amefungwa kifungo cha maisha hapa katika gereza hili, na naungana naye kumuuliza tu, ni kwa mara ya kwanza anapiga kura kwa miaka 20. Unajihisi kivipi?
Najihisi ya kwamba ni nafasi yangu nzuri ya kuweza kuhusika na hali ambayo ni ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi ndani ya nchi kama mfungwa ndani ya gereza.
Unaona kwamba demokrasia inakuwa nchini hii?
Demokrasia inakuwa because ukiangalia kwamba kwa miaka iliyopita wafungwa wangeruhusiwa kupiga kura, lakini hivi sasa tunaruhusiwa.
Alikuwa Ronald, ukiona kwamba wengi wao wanafurahia sana kujumuishwa na Wakenya wengine kupiga kura. Hilo ndilo ambalo linawafurahisha sana wao kuja hapa hii leo. David Wafula, Dira ya Dunia, Nairobi.
Naam, tunataka kuangalia undani basi wa hatua hii na tunaungana na Harun Ndubi, wakili wa masuala ya katiba nchini Kenya akiwa pale jijini Nairobi. Ndubi, karibu sana kwa matangazo, lakini inafahamika kwamba mtu anapofungwa jela anapoteza haki kadhaa. Je, inakuwaje sasa wafungwa wa Kenya kupewa haki hii tena tena kwa wakati huu?
Kwa maoni yangu nafikiri ni sarakasi ya serikali ya Jubilee na wale wanaishabikia kufanya mambo ambayo hayastahiki kufanyika, kwa sababu nakumbuka kwamba mwaka wa 2010 wafungwa waliruhusiwa kupiga kura kwa mujibu wa uamuzi au tamko la mahakama, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunapiga kura ya referendum ambayo ilikuwa ni msingi au mustakabala wa taifa wa nchi.
Naam.
Kwa hivyo kutengeneza sheria ya nchi ni tofauti na kupigia mtu au kuchagua mtu mmoja kwa sababu ya minajili yake mwenyewe kwamba huyu ndiye ataongoza nchi kwa kipindi fulani.
Naam, Bwana Ndubi, lakini mbali na kusema kwamba ni njama za serikali, hakuna uhakika kwamba wafungwa wote watapigia serikali, maanake wana uhuru wa kumpigia yeyote yule.
Kwa hivyo mimi ninachosema ni kwamba kimsingi, labda unikosoe hivyo, lakini kimsingi mtu anapofungwa kwa muda fulani hupoteza haki kadha wa kadha, ila haki ya kuishi kwa njia iliyo inastahiki.
Naam.
Lakini haki ya kupiga kura na haki zinginezo huwa zimepunguzwa kwako, kwa sababu jela ni mahala pa kurekebisha tabia na kupunguzia ili upate adhabu kwa makosa yale ya jinai uliyoyatenda.
Naam. Naam.
Tunakumbuka vile vile kwamba sheria imeainiwa kwenye katiba kwamba mtu aliyefungwa hawezi kuwania kitu chochote kwa sababu ya kunyimwa ile haki. Kwa hivyo hii ya kusema kwamba waende kupiga kura kwa mujibu wa nafasi ya urais, kwa maoni yangu ni kukiuka sheria vile ilivyoainiwa.
Kwa hivyo sheria yenyewe, katiba ya Kenya ilivyo kwa sasa, haitoi nafasi yoyote ama haijaweka wazi kwamba mfungwa akiwa bado anatumikia kifungo chake hawezi kupiga kura au anaweza. Hilo halijawekwa wazi.
Lililo wazi ni kwamba mtu ambaye amefungwa kwa muda uliozidi miezi 6 hawezi kuwania nafasi yoyote, ila iwe labda amekata rufaa na rufaa ile haijakamilika. Lakini hata hivyo, ikiwa haijakamilika, ni lazima awe amepewa ile tunaita bond pending appeal, kwamba ameruhusiwa kukaa nje kwa muda mpaka rufaa yake isikilizwe.
Naam. Lakini
Kwa hivyo ukiainisha kwa dhana hiyo ya sheria, vile vile mtu hawezi kuruhusiwa kupiga kura kama haruhusiwi kuwania, kwa sababu kuwania nafasi yoyote ni lazima uwe umeandikishwa kama mpiga kura.
naam. Asante, asante sana. Haron Ndubi ni wakili kuhusiana na masuala ya katiba ambaye amekuwa akizungumza naye akiwa studio zetu za pale Nairobi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Habari kuu usiku huu, Rais mpya wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo ameapishwa rasmi leo mjini Mogadishu. Katika hotuba yake ya kwanza ameahidi kuimarisha usalama na kuleta maridhiano nchini humo. Tume ya uchaguzi nchini Kenya imeanza usajili wa kuandikisha wafungwa kupiga kura ili kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Agosti mwaka huu. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya kwa wafungwa kuruhusiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu. Kimesalia kitendawili na mshukiwa mkuu ni taifa la Korea Kaskazini. Polisi nchini Malaysia sasa wanataka kumhoji mwanadiplomasia mkuu wa Korea Kaskazini kuhusu mauaji ya kaka wa kambo wa kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Nam katika uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur. Washukiwa wengine wawili wametambuliwa akiwemo mmoja anayefanya kazi katika shirika la ndege la kitaifa la Korea Kaskazini. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Utata unaozunguka kifo cha Kim Jong Nam unazidi kila siku. Idadi ya washukiwa nao inaongezeka, kando na ushawishi kwamba hii ilikuwa njama ya Korea Kaskazini.
This is the Air Korea staff.
Polisi nchini Malaysia wameongeza kwenye orodha ya washukiwa wananchi wawili wa Korea Kaskazini.
Air Korea.
Mmoja ni mfanyikazi wa shirika la ndege la kitaifa na mwingine ni afisa wa ngazi ya juu katika ubalozi wa Korea Kaskazini, na wanasema wanajua haswa jinsi shambulio hilo lilivyotekelezwa.
These two ladies were trained to swab deceased face.
Wajua, kilichotokea ni kwamba wanawake hawa wawili walipewa mafunzo hapo awali. Kazi ya washukiwa wale wanne ilikuwa kuwapa sumu. Wanawake hawa wawili nao walitakiwa kumpaka sumu Kim Jong Nam.
On their hands.
Alichopakwa usoni bado hakijatambuliwa na polisi. Picha za CCTV zinawaonyesha wanawake wale wakifanya juu chini kuhakikisha kuwa mikono yao haigusani na miili yao na kuelekea moja kwa moja kwenye vyoo mara tu baada ya kumpaka Bwana Nam. Wanajeshi wanaolinda chumba cha kuhifadhia maiti ambapo mwili wa Kim umehifadhiwa wanasema kuwa kumekuwa na jaribio la kuvunja lango. Korea Kaskazini imekanusha madai ya kuhusika, balozi wake mjini Kuala Lumpur akisema kuwa uchunguzi unaoendeshwa hauaminiki, taarifa ambayo imekemewa na waziri mkuu wa Malaysia.
We have good relations with North Korea all this while.
Tumekuwa na uhusiano mwema na Korea Kaskazini.
The statement by ambassador was totally uncalled for.
Taarifa aliyotoa balozi haifai kabisa. Huo ni ujeuri wa kidiplomasia.
It is considered diplomatically rude on his part.
Kifo cha Kim Jong Nam sasa ni mtihani kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili ambazo kwa kawaida zina uhusiano mwema. Maafisa nchini Malaysia wameuliza kuwahoji washukiwa hao wawili, huku wakiiambia Korea Kaskazini kuwa wanatarajia ushirikiano wakati wa uchunguzi huu. Esther Kahumbi, BBC.
Raia mmoja wa Uingereza ambaye aliwahi kuzuiliwa katika gereza la Guantanamo Bay ameuawa akipigania Islamic State nchini Iraq. Mtu huyo ambaye anafahamika kama Abu Zakaria al-Britani aliachiliwa huru kutoka gereza hilo nchini Cuba mwaka 2004. Hata hivyo, anaaminiwa baadaye kujiunga na wapiganaji nchini Syria na hatimaye kujilipua mjini Mosul siku mbili zilizopita. Munira Hussein na taarifa hii.
Hii ni sura ya mlipuaji wa kujitoa mhanga. Raia huyu wa Uingereza ametumiwa na Islamic State kujilipua nchini Iraq.
Hello? Yeah, is that the stock market? Yeah, can you sell my share?
Alizaliwa Manchester akiitwa Ronald Fiddler kabla ya kubadili jina na kuwa Jamal Al-Harith. Hapa ni muda mfupi tu baada ya kuachiliwa kutoka Guantanamo.
Now you know I mean business.
Na hapa ndipo alipochagua kumaliza maisha yake, Mosul nchini Iraq. Safari ya Harith ilianza baada ya mashambulio ya Septemba 11. Oktoba mwaka 2001 alikwenda Quetta nchini Pakistan. Alikamatwa mwaka huo huo na kupelekwa katika kambi ya jeshi la Marekani iliyopo Kandahar. Mwaka 2002 alipelekwa katika gereza la Guantanamo. Miaka miwili baadaye alirejeshwa Uingereza na kuachiliwa huru, huku ikiripotiwa kuwa alilipwa fidia na serikali. Halafu mwezi Aprili mwaka 2014 aliingia Syria akitokea Uturuki na kujiunga na kundi linalojiita IS kama mpiganaji.
Nashindwa kuelewa aliwezaje kusafiri na kwenda Syria. Nadhani alitumia jina na hati ya kusafiria ya kugushi, kwa sababu kwa mtazamo wangu watu waliowahi kufungwa Guantanamo hufuatiliwa kwa karibu mienendo yao na Marekani na Uingereza.
Al-Harith ni mmoja wa mamia ya watu waliokamatwa Afghanistan na kwenda kufungwa Guantanamo bila kufikishwa mahakamani. Uingereza ilipigania kuachiliwa kwake huru na baadaye kuzungumzia madhila aliyopitia. Je, alidanganya serikali ya Uingereza?
When you have the dozens, if not hundreds of suspects, there's very little that the security services can do to monitor all of them all of the time.
Ukiwa na mamia ya washukiwa ni vigumu kwa idara za usalama kuweza kuwafuatilia wote kila wakati.
Hatimaye, Jamal ameamua kufa kwa ajili ya kundi ambalo limefanya madhila makubwa kwa watu wasio na hatia. Munira Hussein, BBC.
Muda si mrefu mwenzangu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Maana kumekuwa na mtanange mkubwa ligi ya klabu bingwa barani Asia. Mvua kubwa ya magoli imekuwepo, lakini historia imewekwa kwa sababu mojawapo ya timu ina kocha mwanamke, hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa katika hatua hiyo. Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, mimi ni Dayo Yusuf. Karibu Dira ya Dunia inaendelea hapa kutoka London, ni wakati wa michezo. Peter Musembi.
Dayo Yusuf. Kuna mechi mbili usiku huu ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Walinda lango wawili wakongwe Iker Casillas wa Hispania na Gianluigi Buffon wa Italia wanakutana ana kwa ana, wakati klabu ya Porto ikichuana na Juventus mechi ya mkondo wa kwanza hatua ya 16 bora. Wote wawili wamechezea timu zao za taifa mechi 162 ambayo ni rekodi ya barani Ulaya. Buffon na Casillas kwa jumla wameshinda mataji 13 ya ligi kuu za nchi zao, makombe 42 makubwa na jumla ya mechi 334 za timu za taifa, na wote wameshatwaa kombe la dunia. Buffon ana umri wa miaka 39 na inaaminika anakaribia kustaafu, lakini naye Casillas mwenye umri wa miaka 35 anaendelea kuwepo. Katika mechi nyingine usiku huu, mabingwa wa ligi kuu ya England Leicester City wanaweza kusahau kidogo kadhia inayowakabili ya uwezekano wa kushushwa daraja msimu ujao, kwa sababu usiku huu wanaipokea Sevilla kutoka Hispania. Meneja wa Leicester Claudio Ranieri ana matumaini kwamba matokeo ya mechi ya leo yataleta mabadiliko makubwa katika mwelekeo wa klabu hiyo msimu huu. Ingawa hawako vizuri katika ligi ya nyumbani, wameshinda mechi 4 kati ya 6 walizocheza ligi ya klabu bingwa Ulaya. Naam, jana kumechezwa mechi mbili hatua hiyo ya 16 bora. Mkondo wa kwanza, Manchester City na Atletico Madrid zilipata ushindi katika usiku ambapo jumla ya goli 14 zilipatikana. Manchester City waliofunga Monaco bao 5-3 uwanjani Etihad, ambapo Raheem Sterling aliwaweka City mbele dakika 26, kisha Radamel Falcao alifunga magoli mawili ya Monaco Wanaoongoza ligi kuu ya Ufaransa, lakini pia akakosa penalti, wakawa wanaongoza 2-1. City waliweka bidii za mchwa na kuwafikia Monaco kupitia magoli mawili ya Sergio Aguero zikibakia dakika 13 mechi kumalizika. Timu zote zilikuwa nguvu sawa, bao 3-3, lakini magoli ya mwisho mwisho kutoka John Stones na Leroy Sane yaliwapa ushindi Manchester City.
These kind of things maybe help for this club to achieve another step.
Mambo kama haya yataisaidia klabu kupiga hatua nyingine, kwa sababu kwa maoni yangu Monaco wana historia kubwa katika ligi ya klabu bingwa kuliko sisi.
Because, you know, my opinion about that, Monaco has more history in Champions League than us, and you have to live these kind of situations to trouble, to overcome those situations, to get better, to be a better club,
Lazima upitie mambo kama haya, unajikuta taabani, unaamudu yote, halafu unaimarika. Timu nzima inaimarika. Nawapongeza wachezaji, hawakukata tamaa, na ndio sababu bado tungali hai.
huge it takes to be there. Don't give up, never, and to be there. That's why we are still alive.
Na wakati huo huo, Atletico Madrid wamejiweka katika nafasi nzuri ya kuingia robo fainali. Antoine Griezmann alikuwa miongoni mwa wafungaji wakati wakiifunga Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Fernando Torres alitia wavuni la nne, Atletico wakaibuka washindi 4-2. Ni kufahamisha tu kwamba katika mchezo wa ligi ya Europa, Manchester United wanacheza na Saint Etienne ya Ufaransa. United wanaongoza kwa goli 1-0 na hii inafanya United kuongoza mabao 4-0. Hata hivyo, beki wa Man United Eric Bailly ametolewa nje kwa kuonyeshwa kadi nyekundu. Ligi ya klabu bingwa sio barani Ulaya tu, ipo pia ya barani Afrika, na hii leo historia imewekwa katika ligi ya klabu bingwa barani Asia. Mwanadada Chan Yuen Ting ameiongoza klabu ya Eastern ya Hong Kong dhidi ya mabingwa mara mbili Guangzhou Evergrande ya China. Amekuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuongoza timu ya wanaume katika mashindano makubwa ya barani. Chan tayari alishaweka historia mwaka uliopita kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza timu ya wanaume kutwaa taji kubwa. Hata hivyo, maji yalizidi unga kwa sababu alikuwa anakabiliana na Guangzhou Evergrande, timu ambayo barani Asia wanaitwa Manchester United kutokana na umaarufu wake, na wanaongozwa na kocha mzoefu aliyeshinda kombe la dunia Luis Felipe Scolari kutoka Brazil. Wameshinda ligi kuu ya China miaka 6 mtawalio, na hii leo waliinyeshea Eastern goli 7-0. Eastern walibakia wachezaji 9 baada ya wawili kuonyeshwa kadi nyekundu. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Dayo.
Asante sana Peter. Naam, tumeuliza katika mtandao wetu wa kijamii, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la wafungwa kuruhusiwa kupiga kura? Hebu tuangalie baadhi ya majibu. Muhammad Manzi wa Lindi anahisi kwamba ni jambo la busara nao pia kupiga kura, kwani rais atakayechaguliwa ataongoza watu wote, lakini muhimu na wao washiriki katika kampeni ili wamchague kiongozi bora wanayemtaka. Jose Joseph wa Nairobi anasema hapa Kenya naona ni sawa, kwani wafungwa wote watakuwa kwa upande wa serikali, kwa hivyo kura ni kwa yule ambaye anaongoza kwa sasa. Ndio maoni yake. Anderson Augustine wa Igunga yeye anasema hapana, hizi ni mbinu tu za kujitafutia kura nyingi. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter ukitafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Hebu tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Rais mpya wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo ameapishwa rasmi leo mjini Mogadishu. Katika hotuba yake ya kwanza ameahidi kuimarisha usalama na kuleta maridhiano nchini humo. Na tume ya uchaguzi nchini Kenya yaanza kuwasajili wafungwa kuweza kupiga kura katika uchaguzi wa urais. Naam, Peter, karibu tuwaage watu manake ndio hapa tunatamatisha matangazo yetu kwa leo. Shukran sana kwa kuwa nasi hadi kesho. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Na mimi ni Peter Musembi, tukutane kesho. Sio?
Wafungwa naye pia ni mfungwa upewe.